Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hakama faahkam wa qadha faabram alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا مصطفانا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يخشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى ياتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, kitmanul asrar min umuri fadila, kuficha siri katika mambo au kuficha siri ni katika mambo bora, ni katika mambo matukufu. Imma maudhui yetu ya leo itazungumzia hifdhu sirr, mtu kuficha siri. Hebu leo tujifunze ni zipi faida za kuficha siri. Lakini naona tumekaa mbali, tungesogea karibu, ndio sunna ya vikao, japo nami leo sijakaa center, lakini inshallah. Kitmanul asrar Min umuri alfadila, kuficha siri ni katika mambo bora. Hivyo kila mwanadamu anatakiwa ajue kuficha siri zake na ajue kuficha siri za wengine. Ikiwa binadamu hajui kuficha siri zake mwenyewe au hajui kuficha siri za wengine, huyu hafai ndani ya nyumba yake mpaka nje ya nyumba yake. Ikiwa mtu anaporojoka tu hana siri, ama siri wallahi ni mambo makubwa, na leo tutajifunza kutokamana na siri. Alkauni, huu ulimwengu tunaoenda nao una asrar, unaendeshwa na siri nyingi sana. Ulimwengu huu una siri nyingi sana. Siri ni jambo kubwa sana, na ndio maana Mwenyezi Mungu Jalla Jalal pia ana siri zake, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ana siri zake, mpaka akamtafuta mficha siri zake Hudhaifa al-Yaman, msiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siri ni kitu muhimu sana katika ulimwengu. Namshukuru Mwenyezi Mungu akikupa roho ya kuwa msiri, na ilaumu sana nafsi yako endapo wewe sio msiri katika mambo yako. Lakini siri wallahi ni jambo kubwa. Siri inaleta amani, siri inasababisha ulimwengu uendelee. Siri ziko za aina mbili, kuna asraru kulli wa asrar juz'i. Kuna siri zile zote jumla jamala za dunia nzima, za ardhini na mbinguni. Hizi siri anazijua mmoja tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anaijua siri yangu mimi, na wallahi anaijua siri yako wewe. Ya'lamu sirra wa akhfa, anajua siri na kilichojificha zaidi anajua Mwenyezi Mungu. Indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu, yeye ana funguo nyingi za siri. Mwenyezi Mungu ana funguo nyingi za siri. Mwenyezi Mungu ni msiri Allah, na hakuna anayezijua funguo hizo, sio mimi, si Mtume sallallahu alaihi wasallama, wala si malaika, anazijua mwenyewe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla siri. Na Mtume anazo siri, na serikali ina siri, nchi ina siri, na familia pia nazo ziko na siri. Sasa kuna zile siri zote anazitambua Mwenyezi Mungu, na kuna asrar juz'iyya, na kuna siri za kila mmoja, unazijua mwenyewe siri zako, na kila mmoja ana siri zake hapa. Mfukoni mwako una shingapi unajua mwenyewe. Rohoni mwako unawaza nini unajua mwenyewe. Nyumba yako ikoje unajua mwenyewe. Maisha yako unapelekaje unajua mwenyewe. Kitu gani kinakusumbua mwilini ni siri yako unajua mwenyewe. Na hata Mwenyezi Mungu kutupa maguo haya anatusaidia tuwe wa siri. Na kwa sababu ya siri ndo maana amani inatawala. Siri ni jambo kubwa. Siri ingekuwa haipo tusingekaa pamoja hapa. So naona tumekaa hapa muhadhara, tunasikiliza darsa, kila mmoja ana roho hasa leo kunaongelewa nini. Pengine uliokaa naye pembeni wallahi ni mwizi alioshindikana. Pengine muumini mwenzio uliokaa naye ni jambazi muuaji.
Pengine maskini yala alasafi ni mwathirika wa maradhi ya kisasa haya. Pengine uliokaa naye hapa ni mwanga halali, ndo anawapeleka watu gingingi, lakini kwa sababu ndani yake kuna siri, maisha yanaendelea, mnapeana mikono, akiomba dua unaitikia. Lakini ingekuwa zinajulikana siri, sasa kumbe alotusalisha leo ndo mzinzi kiasi hiki, mimi narudia sala yangu, mimi siwezi kusali tena. Umeona faida ya siri? Tunaamiliana kwa sababu ndani yake kuna asrar, ndani yake kuna siri. Inna Allaha indahu ilmu saa. Siri hiyo, kuna siri tano katika Suratul Luqman. Tuanze na siri za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye Jalla Jalal, indahu ilmu saa. Hii ni siri peke yake, ndo anajua mwisho wa dunia utakuwa lini. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam hajui, wala malaika. Haya mambo yake ya rate, tungejua mambo mengi yasingesonga. Haina haja ya kuijenga hii barabara, haina haja ya kutoa fedha kujenga hii hospitali. Mwaka fulani watu wote watakufa. Angalia hapa katikati tuliambiwa mwaka 2002, sijui 2000 ukifika ndo mwisho wa dunia. Watu wamezusha tu, watu wenye ng'ombe zao walichinja hovyo, si ndio hivyo? Mnakumbuka? Watu wengine wakateketeza mali yao, ponda mali kufa kwaja. Watu wakasema kompyuta zote zimesimama, mwaka 2000 tunakufa. Na huko juu kumeonekana stone, jiwe kubwa linashuka kuifunika dunia. Kila mmoja 2000 hiyo, hebu niletee zile ng'ombe zangu nile kabisa. Mwenyezi Mungu akaona watu wengi watapata hasara sana, kwa sababu wakijua historia. Mtume sallallahu alayhi aliulizwa kiyama lini? Sijui. Mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Hajui Mtume. Hii ni siri ya Mwenyezi Mungu. Ulimwengu unakontroliwa na siri nyingi, na leo nitakuonesha, wallahi, ukiwa msiri utafanikiwa sana. Jambo la mwanzo hili la siri, wayunazzilu lghaitha, na yeye ndo mwenye siri ya mvua. Mwenyezi Mungu ndo anajua mvua hii italeta maafa kiasi gani, mvua hii italeta mafuriko kiasi gani, itateketeza wapi mvua hii. Lakini kwa sababu ni siri ya Mwenyezi Mungu, huko kwenye maafa ndo unakofuata, ndo kadari yako. Siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siri, anajua leo mvua itakuwa shwari, siri yake. Kwa nini asingetuambia? Kwa sababu mambo ni siri. Siri. Wayalamu ma fil arham, siri ya Mwenyezi Mungu, anajua mpaka yaliokuwemo katika matumbo ya kina mama. Mtoto huyu anazaliwa, pengine ndo atakayekuja kukuua we mzazi baadaye. Hii ni siri. Ungejua ungemuua we mapema. Pengine huyu mtoto atakutoa machozi, atakuwa teja, utamaliza walimu, atakufilisi huyu, atakuita mchawi huyu. Lakini unamlea kwa mapenzi ili usikate tamaa, ukajiona una balaa mapema. Mwenyezi Mungu ameweka siri hapa, kitakachozaliwa kitakuwaje, kiume kike, kinauelewa kiasi gani? Siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili akufundishe maisha. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na hata nafsi ya mtu haijui kesho itakumbana na lipi. Mara nyingine pale ambapo Mwenyezi Mungu anapokukadiria mambo, pale unapoyakimbia ndio yanapotokea. Ndio husema akili za kufa kufa hizi, nakuja huku kumbe nakuja kukamatwa na polisi, ningejua nisingekuja. Lakini ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume asema, ningekuwa najua kitakachonsibu mimi kesho nisingepatwa na madhara. Kajipeleka Uhud, shajja wajhahu, kapigwa panga la uso, kwa sababu hizi ni siri. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, haijui nafsi.
Kesho itakutwa na lipi? Si kesho, baada ya Isha utakuwaje we? Nani anajua? Asiru kauni wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wala haijui nafsi wapi itakapofia. Kama we leo unajua maisha yake wakiishi utaenda kufia Mbagala, umeandikiwa kwamba wewe bwana Israeli kashaambiwa huyu mtu mvizie Mbagala, ukajua mimi siku ya kufa kwangu ni Mbagala, utakuwa uendi tena Mbagala wewe. Ambia mimi na Mbagala hata siku moja. Israeli ananisubiri kule. Haya, ungekuwa unaambiwa leo ukifika pale msikitini tu Israeli anakusubiri pale, au malakul mauti anakusubiri, ungekuja kuswali hapa leo? Sasa ananisubiri jamaa Bilali pale, wallahi hanioni, hanioni. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Tahamakia tu kaenda kuona wanaye, hajarudi tena. Kama alijua ajue nini? Hakujua chochote. Hujui hata umauti utakukuta wapi. Indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Mwenyezi Mungu peke yake ndo ana funguo za siri, na hakuna anayezitambua funguo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za siri isipokuwa ndo yeye mwenyewe Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Siri ni jambo muhimu sana ndugu zangu wa Kiislamu. Tunza siri yako. Ukiwa wewe huna siri, si baba bora, utakuwa hufai ndani ya jamii yako na ndani ya nje utakuwa hufai. Siri zinasababisha tuamkiane, tukaane kimya, tuheshimiane. Maana hapa tuna daraja tofauti tofauti. Kuna mwalimu, kuna muungwana, kuna mtu mzima. Hata mke wako uliokuwa naye, wallahi ungejua siri zake zote usingekubali awe mke wako. Naam, pengine aliziniwa sana kabla hujamuoa, na usitake kuyachimbua, basi midamu hujayaona. Samaki ukimtizama sana unaweza usimle tena. Basi pia ndoa yako inadumu kwa sababu hujazijua siri zote za mke wako, na we mwenyewe unajua nafsi yako. Mke wako angekuwa anakujua A to Z asingekubali kuishi na wewe. Unajua mwenyewe jinsi unavyomsaliti, unachoishia tu astaghfirullahil azim, lakini unajua Mwenyezi Mungu ndo anajua siri yangu hii, Mungu ananijua. Lakini angekujua asingeishi na wewe. Lakini kwa sababu ya manufaa ya siri, kwa sababu ya manufaa yalokuwepo chini ya kapeti, usiku huo umetoka kumsaliti, na ndo anakubembeleza, anakupikia, mapenzi yanakolea. Lakini nyuma ya kisogo unajua leo huyu nimemfanyia kitu gani? Si ndio hivyo jamanini? Kwa sababu chini yake kuna siri, chini yake kuna siri. Ulimwengu unaendeshwa na siri. Utakuta hata siri za nchi watu wanaapizwa kabisa, pengine kwenye baraza la mawaziri, apia kula kiapo usije ukaitoa hii siri. Lakini siri za jeshini, siri za Waislamu, usitoe hizi siri. Na miongoni mwa alama mbaya mtu kuitwa ana nifaq ni mtu kutoa siri. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hizo alisema, asharra nnas manzilatan yauma alqiyama, mshari wa watu siku ya Kiyama, huwa rajulu alladhi yufdhi ila almar'a, ni mwanaume ambaye atakwenda kustareheka na mke wake, kisha akishastareheka na mke wake, kisha kukisha kucha asubuhi anaanza kuwaita vijana wenziwe, akaambia, wallahi katika wanawake wanaocheka vizuri, alo mke wangu ana tabasamu la ajabu. Katika wanawake wanaojua mambo na kumstarehesha mwanaume, mimi mke wangu. Yanshuru sirran akhar, akaporojoka mke wangu hodari alivyo mwili wake. Unajua Mwenyezi Mungu amejalia binadamu wana tabia ya kuyataka mazuri, ila hawajui yako wapi, kwa sababu ni siri pia mazuri.
Tungekuwa tunajua hela za msikiti zinakaa pahala fulani, tungeenda vunja baadhi yetu. Binadamu wana tabia ya kutaka mambo mazuri, sema hawajui yako wapi mambo mazuri. Sasa unavyoanza kuporojoka kumwelezea mke wako alivyo, mtu anasema hapa kuna mambo mazuri. Wale wale lazima wayatafute hayo mambo mazuri. Jamani, ndivyo sivyo? Si umeyasema mwenyewe? Wangapi? Wangapi? Mke wake kaachika, kaolewa na rafiki yake, si kamhadithia? Awil mar'a tufdhi ila rajul, au mwanamke akakutana na mumewe, kisha asubuhi anaambia mashoga zake, hata umgongo unavyoniuma bora hata niongezewe mke wa pili, japo hataki. Vipi? Mume wangu hodari hodari huyu, msimuone vile, basi akinifanya hivi, akinipeleka huku. Wanawake wengine wanasema kumbe kuna mambo mazuri hapa. Siku mbili tatu, shemeji, na hayo mambo tupeane basi. Unakuta wallahi shoga yake kawa mke mwenza. Yapo hayapo? Mengi, sio kidogo, wallahi mengi. Utakuta yule shoga yake atajipitisha pale, unajua tena mbwa akiona nyama, tena nyama yenyewe inanukia inapita mbele, ataiacha wapi? Siku anamwambia nilikubali urafiki bora uvunjike na rafiki yangu, lakini siwezi kukukosa. Namna alivyokuwa akikisimulia, kumbe alikuwa akinitajia habari za naam. Kisha mwanamke aanza kulaumu mwanamke yule fedhuli, fisi kama yule hakuna. Yani nimemkaribisha kwangu siku mbili, eti kajipendekeza kaolewa na mume wangu. Mdomo wako hauna siri. Ndio maana nikasema mtu ambaye hajui kuficha siri zake wala za wengine, wallahi huyu hafai. Ukimuoa binti ambaye hajui kuhifadhi siri, au ukiwa una rafiki ambaye hajui kuhifadhi siri, au wewe mwenyewe kama hujui kuhifadhi siri zako, utajiharibia mambo mengi sana. Kuna baadhi ya watu wamefungwa kwa sababu ya ndimi zao. Ikhwa, alsinatina, hizi ndimi zetu zitawakafu, zisimame. Usijisimulie yourself maisha yako. Kuna baadhi ya watu hivi sasa wamepewa kesi kubwa. Kwa nini wamepewa kesi? Na kesi za zamani na zisha solve, zishapita. Hana siri. Ambia shekhe, usinione mimi, wajua mimi zamani nilishai kuua mtu. Kumbe anamhadisia mpelelezi. Mimi zamani, unajua godown fulani, si tuliibaiba kule kwa Wahindi mpaka nikajenga kijumba, siku mbili tatu anakamatwa. Siri hii. Kuna baadhi ya watu wakigombana hapa mtaani anakashfiwa. Kuna leo na kesho. Yani hata mtu mwambie hivi, niulize chochote nitakujibu, lakini usithubutu kuuliza siri ya maisha yangu. Maisha yangu ndio kila kitu, siri ndio mpango mzima. Usijue chochote kuhusiana na maisha yangu, usini suspect kiasi hicho. Usijue chochote kuhusu mke wangu, kuhusu familia yangu. We niulize utaka kitu gani, nitakujibu, lakini usinifuatilie mimi. Hii ni siri ya maisha yangu. Napata ngapi kazini, siri yangu. Lakini mimi na wewe hatuna siri, unaeleza kila kitu. Unasali na muumini mwenzio, mwambie astaghfirullah, astaghfirullah, Sheikh, zamani kidogo lizini zini, Mungu ansamehe, hayasemi mengi, astaghfirullah alazim, lakini wallahi yule jamaa yetu mke wake alinishawishi tulizini japo mara moja, Mungu ansamehe, lakini usiyaseme. Kuna leo na kesho, kuna kugombana. Atakuja kutolea maneno mabovu, wewe utaingia matatizoni kwa sababu hukuwa na siri. Wewe una lolote wewe? Si ulimfanya kadha wa kadha, unalaumu ndio unitolee siri zangu. Hajakutolea siri zako, umeshindwa kutahammal, huna kifua. Hakuna siri ya watu wawili hata siku moja. Na mtu mbovu wa maadili ni yule mtu ambaye hivi sasa anakuandaa, anakuambia shekhe, hii ni siri, na kama hii ni siri na kuomba usitoe. Dakika mbili unaikuta kaishaitoa sehemu nyingine, siri yake mwenyewe anashindwa kuibeba. Udhaifu wa imani. Siri ni amana nzito. Walitajwa wanafiki, Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainishiwa munafiqun. Amir almu'minina Umar anamfuata Sayyidina Hudhaifa anayeficha siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ambia Hudhaifa, hebu nitajie hao wanafiki ni nani ndugu yangu? Akamwambia haikuhusu. Hadha amrun sirrun baini wa baina rasulillah, hata uwe khalifa wake wa pili, lakini kumbuka hii ni siri mimi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siwezi kukuambia siri ya kiongozi, kaniamini mimi na mimi ndo msiri wake, sikuambii. Mwisho akasema basi nije upande wa pili, naogopa kwa sababu na mimi naitaka pepo. Katika hao wanafiki mimi simo, ili kama nimo nitubie mapema, niambie tu hilo. Akaambia we humo katika wanafiki humo, basi nipe hata alama. Ambia alama ya nini Umari wewe? Haya mambo yashafunikwa, upaswi kujua. Akammegea kidogo na hakuitoa siri kwa sababu ulishafika mwisho. Asema ukimuona mtu kafa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaenda zika, basi tambua huyo alikuwa ni munafiki. Lakini kama anapumua, sikuambii, sikuambii. Hii ni siri. Ndani ya siri tunapata kuheshimiana, maisha yanapita. Ukitaka kuyachambua mengi ya watu, mambo yataharibika mengi sana. Hapa hivi sasa mtu akikuomba msaada, unajua kwa nini watu wanashindwa kumsaidia mtu? Mtu anakuja, ya akhi, naomba unisaidie, atakwambia nitakupa jibu, njoo kesho kutwa. Alafu anatuma mjumbe, anatuma majamaa, hebu mfuatilieni yule ni mtu gani yule. Siku mbili tatu hamsaidii kwa sababu kashajua siri zake. Kumbe wewe mvivu tu bwana, kumbe nikikupa hela utaenda lewa tu bwana wewe. Anakosa ujira wa kutoa. Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, watu walivyokhilifu katika ghazwat Tabuk, walikuja watu wengi sana. Asema fajaa bid'an wa thamanuna rajula, watu wanafiki karibia 80 na kitu. Fa'tadharu ilayhi, kila mmoja akaanza kutoa udhuru wake. Ya Rasulallah, inna buyutana aura, nyumbani mimi kulikuwa hakuna mtu, ndio maana nilishindwa kuja kujoin na kundi. Inna amwalana wa auladana shaghalana fastaghfir lana, mali ilisumbua na watoto walikuwa wakiumwa, hebu tutakie istighfari kwa Mwenyezi Mungu. Wanafiki wote hao. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabayahum wastaghfara lahum wa wakala asrarahum ila Allah. Alichokifanya Mtume, akafanya bai'a, akawaletea istighfari, Mungu asamehe, halafu akawaachia siri zao na Mungu. Hapo ndo Mtume akatusiwa, akawa anaitwa udhunun, kisikio. Yani maana yake huyu Muhammad hana mambo mengi sana. We usiende kwenye jeshi, ukifika mdanganye tu, mwambie nilikuwa naumwa na tumbo, hata kuchambua chambua sana, haya haya haya, pole pole pole. Kumbe anawapuuza tu, hataki kuchambua mengi baina yao, lakini anajua mengi, lakini hataki kujua zaidi, akapata kuwakasirikia na kuwachukia. Anawaachia zile siri zao, na anaambiwa kun udhunun khair, wanakuita kisikio. Hiyo ni sifa ya kukusifu wewe kuwa na sikio sikivu kabisa Muhammad. Na mara nyingine yakizidi, alikuwa akizieleza zile siri, kwa sababu analetewa na Mwenyezi Mungu. Siku miongoni mwa siku akaja mtu azraqun, mtu kama albino. Mtume akamwambia taal, sogea hapa wewe. Ala man tashtamanin anta wa fulanun wa fulan. Hii imezidi sasa. Kwa nini unapenda kunishtumu, kunitukana wewe na sahaba wangu fulani na we mzee fulani? Anasema fadaahum min nafarin min ashabihi, akawataja watu kwa majina walomzunguka wanaomsaidia. Anajua siri zao, lakini hapa zinapokwenda wataniharibia hawa. Ala man tashtamani anta wa fulanun wa fulan, wewe na wewe mnanitukana, mnashirikiana na huyu bwana. Kwa nini mnapenda kunilaani mtume wa Mwenyezi Mungu? Kila mmoja, wallahi mtume, mimi nilikuwa natania na nini na nini na nini. Bas bas bas, yaish yaish. Fala tajassasu, Msipekuane, usipende kujua. Ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a, na inamtosha mtu kupata madhambi mengi kwa kuhadithia kila alolisikia. Lazima mtu uwe na kifua, uwe una siri, usiyaeleze mambo Muislamu, usimchoreshe mke wako Muislamu, usitoe aibu za mke wako, usitoe aibu za familia yako. Huu ni udhalili wa hali ya juu kabisa. Nabii Allah Ibrahim siku miongoni mwa siku alimtembelea mwanae Ismail alayhi salam, akamkuta Sayyidina Ismail mutazawijun, ana mke wake, lakini hakumkuta mwanae Ismail. Akamkuta mkewe, na mke hamjui baba mkwe. Akamwambia, kaifa halak, mama, hali yako? Alhamdulillah. Na hali ya mume wako? Alhamdulillah. Vipi maisha yenu? Ambia, oh, asuuba ma fishi suhula, tuna maisha magumu sisi, yani katika mji mzima watu waliochemsha, mi mume wangu suruali, yeye ni mume wa kukosa, hanivishi, tunakula kwa tabu, yani tuna balaa, sijui ndo hasadi zenyewe na vijicho, tuna matatizo, hana siri. Ibrahim ambia, basi mama, basi basi, hata unijui mi nani, unaongea tu, mzee kapita tu, ushaeleza kila kitu. Na kuna watu wanastahili hizo, hawana siri. Akamwambia, kuna tatizo moja, mkiliondosha Mwenyezi Mungu ataleta kheri katika riziki. Lipi mzee? Al-aqabat, kizingiti cha mlango. Akija mume wako mwambie afanye bidii ang'oe kizingiti cha mlango. Akiking'oa tu hiki, Mwenyezi Mungu atafungua maisha yenu. Kwa heri mama. Akajua labda babu mganga huyu ana hekima zake au walii wa Mwenyezi Mungu. Wanasema aliporudi usiku ule Nabii Allah Ismail alihisi kama ujaji wa mgeni. Anaambia mke wake, kuna lipi? Ambia, laqad jaa fulan, yuko mzee fulani alikuja mrefu, simjui, yuko kadha wa kadhaa. Alivyokuja aliniachia salamu zako. Na akasemaje? Aliniuliza kuhusiana na life yetu. Ukamwambiaje? Nilimwelezea uhali wa maisha yetu, si unajua tena mume wangu, usifiche maradhi, mficha maradhi kifo kinamuumbua. Nilimweleza kila kitu, pengine tukasaidika, si unajua tuna shida tena, hali yetu ina cha kueleza. Kisha akasemaje? Akasema dawa iko, hichi kizingiti cha mlango hiki tuking'oe, anasema Mwenyezi Mungu atufungulia, hichi ndio kinacholeta nuksi. Nabii Allah Ismail asema sadaqa wallah, hayo maneno aliyoyasema wallahi na mimi namswadiki, hichi kizingiti ndio nuksi yangu, sifanikiwi. Dhaka abun wa yaamurani an utalliquki, basi huyo ndo babangu mimi, wewe humjui, ni mtume wa Allah, kanitembelea mwanaye na ameniamrisha nikupe talaka, hunifai. Unatoa siri, si mke. Yeye ni mtume wa Allah na maono makubwa. Wewe hujui ulimwengu unaendeshwa kwa siri. Fa anti taliqa, basi mimi na wewe kwa heri, nenda. Akamwacha mke wake. Baadaye akaja kuoa mke wa pili. Nabii Allah Ibrahimu akamtembelea tena akamkosa. Alipomkosa safari hii, bado maisha hayajakaa vizuri, ni yale yale, lakini mke sabira, subirivu, anatahammal, ni msiri wa mambo. Akamwambia, vipi hali zenu hapa na mume wako, maisha yenu? Angalia binti, alhamdulillah, wallahi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, katika watu wenye neema si tunaongoza, tunalala vizuri, tuna masikilizano, tunaelewana, maisha alhamdulillah ya kawaida, alhamdulillah, hakuna kweli, hakuna shida, bukheri, tuna furaha, tuna furaha. Ehe, akasema nina wasia mmoja, akija mumeo mwambie hichi kizingiti cha mlango akifanye madhubuti, akitengeneze, akifanyie tajdidi, mtazidi kufanikiwa. Anarudi Sayyidina Ismail anasema, hebu nieleze vipi? Anasema, wallahi alikuja mzee mmoja hapa, simfahamu, Kauliza kidogo hali zetu, nikamwambia sisi tunazo neema nyingi alhamdulillah. Mke wangu, sisi tuna neema gani? Ambia hapana, itakiwa tufiche, anayeruzuku ni Mwenyezi Mungu, tusiwaelezee, tusiwe kathira tulanini, tusieleze shida zetu. Maisha ni siri, mme wangu, nimeficha siri. Akamwambia sasa huyo alokuja ndo mkweo, kama hujui, ndo mkwe wangu mimi, ndo babako yule. Ambia ah, naam, ndo Nabii Ibrahimu yule. Allah amekupa wasia gani? Kanipa maneno sijayaelewa. Asema hichi kizingiti cha mlango tukifanyie kiwe madhubuti hichi. Nini maana yake? Maana yake ananiambia mkweo amekukubali, we ni mke bora, ni mke madhubuti, na kaniamrisha nisikuache. Kama nataka kupoteza dira basi nikuache wewe. Wanakumbatiana. Maisha ni siri, maisha ni siri. Siku moja Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na Fatima Zahara, akaambia ibnati, njoo kidogo mwanangu. Anampenda sana. Akamuuma sikio, akamnong'oneza, akamweleza, akamweleza. Basi Fatima alilia sana, kwa kweli alilia kilio kikubwa sana, alihuzunika. Wakeze Mtume wote wakawa wanatoa macho na wanahamu, hasa hasa umeambiwa nini? Taka tujue kitu gani umeambiwa wewe. Lakini kitambo kifupi Mtume kamwonea huruma binti yake, akamwambia sogea tena kwa mara ya pili. Akamuuma sikio, anamwambia siri. Basi automatical alifurahi, stabsharat, akacheka kwa sauti mpaka anagaragara. Ala, huyu muda mchache katoka kulia namna hii, hivi sasa furaha inatoka wapi? Mbona hatuelewi? Basi kila mmoja katika wakeze, mwanangu niambie, takupa zawadi. Alikuambia nini mme wetu? Alikuambia kitu gani? Na wanawake wanalo hilo, hataki kulala na kitu. Niambie sasa hivi, si uniambie, mimi sitaki kukaa na jambo rohoni. Kwani lako ndo asili ya umbea hivi, lako hili? Ukijua watu hawajui kutunza siri na wanapenda kuambiwa tu, wanapenda kuambiwa tu. Mwambie mtu kuna kitu nitaka nikuambie, hapo hapo ushamwambia kuna kitu nitaka kukuambia, basi niambie sasa hivi, nitakwambia baadaye. Mimi ujue sipendi kukaa na mambo rohoni, nimeshakwambia nitakwambia baadaye. Ukichelewa tu simu, e bwana, lile jambo si uniambie kabisa, mbona unaniweka roho juu? We huwazi mazuri, una shida gani? Ukimcheleweshea, hebu niambie kabisa mambo yenyewe mazuri au mabaya. Si nishakwambia nitakuambia, we wasiwasi wako ni nini? Subira na kuhifadhi siri. Na baadhi ya watu muda mchache inapita talaka, hasa mabinti yanawatokea wengi. Mapenzi yana tabia ya kupwa na kujaa. Wallahi, watu wanaoana, lile tendo linaitwa zawaji, yani ni kuwa mwili mmoja, jamban ala jamb, mnashare pumzi zenu. Hili jambo mkikutana mke na mume, inafikia hatua mpaka mnasahau kabisa kwamba nyie mnaweza mkagombana. Anakuwa mtu wa karibu mno, lakini mke na mume ndo watu ambao duniani wana vita vikali kuliko mtu mwingine yoyote. Mapenzi yao yanaishiaga mahakamani, gerezani, kutiana visu, ugomvi mkubwa. Sasa mara nyingine ndoa ikiumba, watu wana separate miezi mitatu minne, wamekaa mbali mbali, wana ugomvi, lakini wamezaa, baadaye watakuja kurudiana. Sasa hichi kipindi walichoachana, kila mmoja huanza kuvujisha aibu za mwenza wake. Unasahau kama mlilala kitanda kimoja. Hasa mwanamke utasikia yule hakuwa mtu, hakuwa mtu tu kwa sababu mmeachana, mbona siku zote hukusema? Yule angalia kashfa, alikuwa akinifanyia liwati sana, japo alikuwa hafanyi pengine. Yule alikuwa bakhili, tena alikuwa mshirikina mwanaume yule. Tena siku moja aliniambia tutoe mimba.
Yani mimi nilikuwa na madhila dada zangu, akajiliza hapo, hakuna mtu mbaya kama yule, yani hana maana, pesa mbili, akammaliza akammaliza. Baada ya maisha haya, hifadhi siri, ujue kuna maisha mengine. Wapendanao ndo hugombana na wagombanao hupendana baadaye. Baada ya miaka mitatu, minne, mitano, wanakalishwa, asema bora bwana, tushazoeana, sitaki kuanza upya katika maisha ya ndoa, bora nirudiwe na yule yule mjane mwenzangu, tulee watoto. Hivi sasa mnarudi mapema. Ukisharudi naye, lakini mitaa yako, kazini mwako ushamchafua kwa kila aibu. Huwezi kwenda naye hata siku moja kwa sherehe, kwa sababu huko ana siri. Utaenda kwa sherehe naye ushaambia watu alimfanyia liwati huyu. Unajiweka huko huru kwa sababu huna siri. Maisha ni siri, Waislamu, maisha ni siri. Kuna watu hapa wametukanika, bwana vipi, nasikia umemwacha waifu wako. Shekhe, wale watu wa Dodoma wale watu wa Iringa wale si watu. Mimi nakuja kuswalisha aziniwa shekhe, mwanamke sijai kumuona, mshirikina, mzinzi. Huko ni kuhamaki yake, linauma, lakini tahammal, siri yako hii, siri ya maisha yako, usimpe mtu asiohusika. Siku mbili tatu yashakwisha, hasira ishaondoka, na unaona nitakuja kuacha kitu bora. Hakuna mwanamke kama huyu, ni bahati mbaya tu, ngoja nimchukue mke wangu. Halafu unaekti wewe, unampandisha ndani ya gari, unamvalisha majuba, ukipita huko si tunakucheka tu, mke wake keshaliwa yule, keshaziniwa yule. Ulisema mwenyewe siri ya nyumba. Yani ukiona maana ya nyumba, cha ndani kisitoke nje. Lakini kuna watu hawana nyumba, kama nyumba anayo bati lake mbingu, kinachofanyika ndani tayari mtaani kishazagaa. Usitoe siri. Ulimwengu unaendeshwa na siri nyingi sana, mpaka Mwenyezi Mungu kuna mambo ameyaficha, hataki sisi tujue, ili maslahi ya maisha yaende. Hapa wenyewe tuna siri kibao, kila mmoja ana yake hapa, na we unajua. Hivi sasa siri zako tukizijua hapa, pengine kuna mtu hatataka hata kugusana nawe, kumbe uko hivi ndugu yangu, kumbe mtu wa ndumba wewe, kumbe mshirikina wewe, kumbe mzinzi wewe. Lakini wote hapa tunakaa, mtu akivaa kanzu yake, akipitisha kuswalisha, akitoa darasa, mashallah, unampa sifa ya kimalaika kwa sababu huzijui siri zake. Ficha siri zako. Siri ndo maisha. Hata asili ya kufanikiwa, fanya siri katika maisha yako. Hata watu wanaopatwa na hasad katika biashara zao hawana siri. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema mambo yote mazuri yafanywe siri. Angalia uchumba wenyewe tumeambiwa ufichwe. Waweza ukampata binti mtaani mzuri, huo ni uchumba tu, basi kila kona wewe unahadithia, unaijua nyumba ya mzee fulani pale tumepeleka posa, watu watakaa chini, imekuwaje apate yeye huyu hasa? Kumbe kuna binti mzuri namna ilikuwa mimi sijui pale. Patafanyika figisu na huoi yule. Kifika nia ishabadilika, ashaingia mtu mwenye pesa zake, kwa sababu huna siri. Huna siri. Jitahidi sana kuwa msiri. Usitoe siri ndugu yangu Muislamu. Ukiwa huna siri, angalia wewe hapo ulipo, mambo yako mangapi ushasema. Kuna baadhi ya watu humu wamejihukumia kwa watu, kamwambia mtu mimi nishai kufanya masturbation nyingi tu, na unayemwambia sio dokta si nani. Hivi hujui watu wakikujua wewe ni mzinzi unaonekana mshenzi, huna maana? Angalia, siku miongoni mwa siku, kuna bwana mmoja miaka ya mbele nilimkuta anashare story pahala, akawa anazungumza kwamba da, mimi bwana aisee, nilikuwa nafanya hoteli za wazungu, au wazungu nimekamata sana yake, Mungu ansamee tu, nikisafisha vyumba vyao na hivi na hivi nakuta nishabinuka, nakula dola 100, nakula dola 100, anaona fahari. Nikawa namtizama. Sasa nina rafiki yangu shekhe mwenzangu ni mtu wa Zanzibar, akasema, shekhe, tunasubiri leo tuna mkwe anakuja kutoa posa hapa, kwa hiyo ni vizuri na wewe mwanangu ni mwanao, wacha tumuone tuangalie kheri.
Yule bwana anakuja ananiona mimi, alitetemeka, jasho lilimtoka kweli, katoa siri zote, hajarudi tena, mwenyewe tu kaondoka. Nishajiita mzinzi, nishajiita mwasherati, ulitumwa, hana siri. Sayyida Fatima kila siku eleza mama, umeambiwa nini? Asema hii siri sisemi. Lakini Mtume alivyokufa sallallahu alaihi wasallam akasema siri yetu ishavunjika, hapa naweza nikasema. Haya ilikuwa nini? Ambia Rasulullah aliniita akaambia, ibnati, Jibril huwa anakuja mara tatu mara ngapi, mara nyingi ndani ya Ramadhani ananidarsisha siami Qur'an, lakini kipindi hiki ng'o hayupo. Sasa mimi nataka nikuambie tu, sina muda mchache, mimi nitaondoka katika maisha ya kidunia, nitamfuata mama yako. Mimi sina mtoto, mutna kula, dada zako wote wamekufa, sina hata mtoto hata mmoja, ni wewe. Mama yako amekufa, we yatima, na mimi nakuongezea uyatima, lazima nikuage binti yangu, kaa vizuri. Mimi naondoka, lakini nakuasa uwe mwaminifu. Hii ni siri, usije ukaambia wake zangu wote wataanza kuchanganikiwa. Mwenye kupiga kelele ya mirathi atajipanga mapema. Yuko mtu mmoja hata mzee wake hajafa anaulizia mirathi, huyu mzee anaweza akaondoka sasa hivi. We vipi? Alokuambia nini anaondoka sasa hivi? Hii ni siri ya Mwenyezi Mungu. Wama tadri nafsun, haijui nafsi itakufa saa ngapi. Na ingekuwa mambo haya yanafahamika, wazee mngekuwa mshadaiwa mirathi. Wewe mzee, Jumatano unakufa, nipe changu, sitaki ugomvi na watu. Lakini ni siri, ni siri hii. Mwenyezi Mungu ana hekima kubwa. Si unaona ukifanya muamala wa benki siri, namba ya simu siri. Baba sema hii ni namba yangu private. Umempaje mtu namba yangu ya private? Maisha ni siri. Hata namba ya simu ya mkeo igawe basi, weka public uone, ni siri. Hata ikiingia message kwa mkeo, amepataje namba yako? Hii ni siri. Kwa hiyo siri ikivunjika inaharibu maisha. Ndio maana nikasema baba asokuwa na siri hafai ndani ya familia yake na hafai nje ya familia yake. Na mtu ambaye hana siri anavuruga amani. Siri ni jambo moja muhimu sana. Akasema sasa mzee wangu alivyoniambia ananiaga, kwa kweli nililia, niliogopa, kumbe anakufa. Haya siri hii ningekuambieni, si ndo mngepagawa nyewe. Lakini alivyoona analia sana, akanionea huruma, akaniita, akanambia basi usilie sana, usilie. Katika wale wanawake watukufu peponi wako wanne, akiwemo Maryamu bintu Imran, mama yake Nabii Allah Isa. Huyu ni mtukufu peponi, ana mji wake. Mwanamke wa pili ni Asia binti Muzahim, mke wa Jazar Firauni, ana mji wake peponi. Rabbi ibni li indaka baitan fil janna, ana mji huyu. Lakini watatu ni mama yako Khadija binti Khuwailid, ambaye ni mke wangu mimi, naye ana jengo lake, ana nyumba, nitaishi naye katika nyumba yake. Inna Khadijata fil janna fi baitin la sakhaba fihi wala ta'ab baitun min qasab, yupo katika jumba la lulu. Huyu ni mwanamke wa mwisho. Baba ni nani? Ambia wa mwisho ni wewe sasa, mtoto wake. Na hata si muda mrefu utaenda kukutana na wao. Na ni kweli baada ya miezi 6 akawa ameondoka baada ya kifo cha baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa akafurahi kweli kweli, kumbe msafara wako tuko pamoja, tamii wa kuondoka tu. Haya siri hizi niwaambie hawa, si ndo na hasadi zenyewe zitashika hapo, kumbe huyu mtoto ndo mwenyewe huko. Mtizame mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Siku hizo imeamuliwa pale atakapozikwa Sayyidina Abu Bakar na kishazikwa, kisha kuna sehemu nyingine anazikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kishazikwa, baada ya kuzikwa Mtume upande wa pili kazikwa Sayyidina Abu Bakar, kushotoni mwake imesemwa atazikwa Sayyida Aisha, babake, mume wake na yeye mwenyewe. Fahari kubwa, familia imetimia.
Mkwe na mtoto wamemzunguka mume, mume mwenyewe ni Mtume. Na hii ni ndoto ya Sayyidina Abu Bakar, ni ndoto ya Sayyida Aisha. Siku moja aliota Sayyida Aisha mwezi mkubwa umetua katika nyumba yake ukapasuka vipande vitatu. Akampelekea babake Sayyidina Abu Bakar ndoto hii kuikagua, kwa sababu alikuwa mkaguzi wa ndoto. Akamwambia, mwanangu, katika nyumba yako Aisha watalala mabwana wakubwa watatu. Ni kweli wamelala mabwana wakubwa watatu. Wa mwanzo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kalala pale mpaka leo. Yani ukifika pale Maka Babu Salam, nyumba ile ni nyumba ya Sayyida Aisha. Upande mwingine bwana mkubwa ni Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, amelala pale. Palipobaki ni pake Aisha. Umar anamuita Aisha, anaambia, binti yangu Aisha, najua kuna fadhila kubwa wewe kulala na mumeo, lakini nakuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kama hutojali mwanangu, acha nilale mimi hapo. Hiyo sehemu utakaozikwa wewe, naomba uniachie mimi mwanangu, nikae jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku rafiki yangu Abu Bakar ambaye ni babako, tumzunguke Mtume, naomba mwanangu. Aisha akasema ile ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika inataka kazi. Anaambia, ushaisoma hii hadithi ya hibba linnasi ma tuhibbu linafsik, niachie nzikwe mimi. Akaambia dhalika ru'yati, na mimi naamini hivyo, ni ile ndoto alonitafsiria babangu, vile vipande vitatu vya mwezi, ina maana ni yeye ni mume wangu pamoja na wewe Umar, basi utazikwa wewe inshallah, mimi mtanibakishia sehemu za miguu yenu, nitazikwa. Ni kweli mbele mbele hapo ndo kazikwa, kaburi za watu wanne hizi. Sasa sehemu ile wanagombania sharafa ya kulala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hata kama nina dhambi lakini jirani yangu kaburi la Mtume, au malaika hata hawaniogopi. Alafu aje kusikia mubashara kwamba ile sehemu tukufu peponi atakuwa Fatima mtoto mdogo, hawatafanya ghera hawa, hawatopata wivu. Asema sasa hii ni siri, ihifadhi siri. Lakini kwa sababu mke wako hajui maadili, hana siri, una udhaifu tu wa nguvu za kiume, unasikia mpaka mtaa wa sita, mimi naishi na mwanamke mwenzangu, sizai tena, hamna uzazi, hamna kitu. Una mateso makubwa ukiishi na mtu asiokuwa na siri, tena unamuonya, tena unamkuta mtu, ukimuona mtu kwanza anakuletea letea siri za watu, ujue huyu hana siri huyu. Yuko bwana mmoja Maka huko Madina, alikuwa hana siri, hata umwambie vipi hana siri. Umar alivyosilimu akauliza, hebu niambieni nifanye nini? Nifanye nini ili watu wajue Umar kisha asilimu? Asema mfuate bwana mmoja Ukaili, ukifika huko mwambie kama siri hivi. Basi ukimwambia kama siri lishafika kila pahala. Basi bwana yule kamueleze kwamba wewe umeslimu, lakini mwambie kama ni kwa siri. Yeye hana siri, utaona ataitangaza ulimwengu mzima. Amir al-Mu'minin Umar anamfuata yule bwana, anamwambia, ndugu yangu, nina siri nitaka nikuambie. Masikio yamemsimama hivi kama antena. Siri gani hiyo tena? Njoo tukae hapa watu wasisikie siri. Akaambia, bwana, mimi nishakuwa Muislamu. Hata Umar hajamaliza, ya mashara almuhajirina, jamani mko wapi nyie? Jamaa kesha aslimu tayari, jamani, jamani, kesha hata hajasikia vizuri, ngoja kidogo, hakuna bwana wewe, wacha niwaambie mtani. Kumbe Umar ndo alikuwa akitaka iwe hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati kipindi hiki anakwenda Isra wal Mi'raj, aliona Thaur, ng'ombe mkubwa akitoka kwenye kitundu kidogo, kisha anataka arudi pale, la yastati, anashindwa. Akasema, Jibril, ma hadha, huu mfano wa nini? Asema mathalu rajulun min ummatik, ni mfano wa mtu katika ummati wako, yatakallam, anazungumza neno zito, pengine ni kufichua siri za watu, haachani na siri za watu, akaongea neno ambalo, akavujisha neno ambalo Likapasua moyo wa mtu, likavunja ndoa ya mtu, likaua mtu, kisha baadaye anaanza kujuta, kwa nini nilisema? Anatamani lile neno lirudi mdomoni, hawezi tena. Sayyidina Ali anasema afadhali ulaumiwe, kwa nini umeona na hukusema. Sijui mnanielewa maneno haya. Afadhali ulaumiwe, kwa nini hukusema. Unamuona mke wangu anaenda mrama, kwa nini usiniambie brother? Kuliko ukalaumiwa, kwa nini mzee wewe ulisema, utaonekana fitna. Ukiona mambo ya watu yanyamazie, usipendi kuongea siri za watu. Na mtu ambaye ni msiri hata wewe unamuogopa. Ukimwona mke wako ni msiri, mwenyewe unamheshimu, unamuogopa. Basi mke wangu ni msiri, huyo ndo mtu kamili. Mtu msiri anaogopewa. Na wewe jitahidi kuwa siri, mambo yafichie macho, usivunje heshima za watu. Kila unachokiona lazima useme. Unajua katika kuweka siri tunaokoa mambo mengi sana. Watu wawe na siri, sio wewe kila habari tu utasema. Wewe umekuwa mwandishi wewe. Basi kunyamaza ni dhahabu ya hali ya juu sana, na mwisho wako ni mbaya, kila kukicha kutoa siri za watu. Tukikaa kikao msikitini hapa, unaenda kutoa siri. Watu wakipanga mbinu, we unapeleka nje, unaenda kutoa siri. Maisha hivyo hayaendi. Hata nchi kama inakuwa hakuna mfano watu wa siri, haiwezi ikasonga mbele. Hata bunge kama halina siri haliwezi kufanya vizuri. Hata Waislamu kama hawana siri, mambo yao yatayumba. Na wewe kama maisha yako hayana siri, utaharibikiwa maisha. Jitahidi sana kutawakafu, usiwe mwenye kutoa siri, kuwa msiri. Jitahidi sana, dhibiti siri zako, ama za watu nyamaza. Ukiona mambo ya watu pita haraka haraka, maanake kuna watu utafikiri ni channel lakini na mapya nimeona, njoo njoo. Una kifua we kwanza, unacho hicho kifua una kifua, umeona kwisha kazi. Si yule mke wa jamaa, shekhe njoo nikuambie tena, nimemuona na imamu. Mtume watu kama hawa aliwajua, alikuwa akipita na mke wake. Wakati anapita na mke wake Sauda, angalia masahaba wawili, tulichimbo hao, unaona Mtume keshapoa mzigo, twende. Ndio we njoeni hapa, njoo hapa, we njoo. Ambia wacheni umbea, hamna siri. Huyu ni mke wangu Sauda, mtaka mseme nini nyinyi? Hamna, hakuna chochote. Wanaume wazima mmekalia umbea umbea tu. Hamtaka muende, yani walienda mbio wakaseme tumemwona Mtume yuko na mzigo kaukamatia, la haula wala quwwata. Watu wa Mbeya hawana siri. Mtume, njoeni njoeni njoo hapa. Haya, mtaka mnakimbilia wapi? Mbona mnakuwa wanaume wa hovyo? Hata wanawake hawastahiki, lakini nyie ndo zaidi ya mustahiki. Haya, huyu ni mke wangu, likawashuka aibu. Basi tusamee Mtume, wala si tulikuwa hatuna nia mbaya. Hamna nia mbaya. Hata uone nini, nyamaza. Utaokoa ndoa za wengi, utalinda heshima za wengi. Tambua Mwenyezi Mungu mpaka na Mtume kututaka sisi tuwe na siri ili maisha yawe na amani. Kuna watu wanalea watoto wadogo na hakuna alokamilika. Ukamwona mtu kaenda kinyume, acha kuwasha moto wewe, watu hawajaona, basi kaa kimya wewe. Hata sheria mpaka watu wakiingia katika majambo ya uchafu wa uzinzi washuhudie watu wanne, hata watatu hawatoshelezi, ili iendelee kuwa siri, maisha yasonge. Lakini wewe unavunja ndoa ya mtu kisa umeona tu kasalimiana na mtu, shekhe, nimewaona, kama hutaki kunielewa basi, lakini mke wako si mzuri huyu. Binti watu analia, mimi sio mzinzi, sijawahi. Lakini huna siri. Sabaka man balagha kasabba, haitoshe amekutukana anayekuletea matukano hasa ya watu. Mi bwana shehe sikufichi bwana nini, mi sisemi kwa ubaya, lakini we acha tu hivyo wanavyosema. Unaanza kuvunja tena. Mara nyingine ukimuuliza wamesema nini, hamtaji mtu, wanakuangalia kwa ubaya hawa. Ukimuona mtu Anakuletea siri kila kukicha, muepuke, usimpende, usimpe masikio, basi anachuma kutoka kwako, muda huo huo anayahamisha na wewe unachafuliwa. Usikubali mtu kila siku, shekhe, wewe una mambo tu. Au mtu anakuletea kadhia za nyumbani kwake, shehe wangu mimi sina nguvu za kiume, shehe wangu mke wangu alivyo bana, sijui hata sipendi pendi, maneno mengi mengi. Ukijitazama wewe sio daktari, wewe si shekhe, ya nini yote haya? Unasikitisha madhambi bro, jiheshimu bwana, hiyo familia yako. Kuna tatizo, kaa na watu wa familia yako, hapa si pahala pake. Ataona huyu mtu ni mtu smart, anajiheshimu. Lakini na wewe kutaka umbea, oh, shekhe, vipi mambo ya ndoa yanaendaje sasa hivi na mke wako? Hata mimi bwana, mke wangu ndio hivyo hivyo, tuvumilie, ndio hivyo hivyo. Vipi? Sir. Sir. Kwa hiyo kaa, acha siri za watu, maisha ya watu wapate ustaarabu. Usimkashifu mke wako hata kama umemwacha, tutakuona kumbe hukuwa na mke mzuri. Usimkashifu mzazi wako. Wapo watu hawana siri. Shekhe, sisi bwana uke wenza shida. Mama yetu wa kufikia alikuwa mwanga kama nini, alimroga yule mzee, mzee alikuwa hatupendi. Yaani mimi unavyoniona mimi baba hanipendi kabisa. Sasa itakusaidia nini? Hii ni siri ya maisha yako. Siku tutakuja kulipuana, nitakulipua hadharani. Kwanza we baba yako mwenyewe amekutenga, una nini wewe? Utaisikiaje? Kwa hiyo yoyote anayetukanwa kwa vile alivyojiintroduce hajatukanwa, amejivunjia mwenyewe siri. Sema haramu na alayya, kitu kinachonihusu mimi sisemi. Mpaka shekhe, mbona usemi? Una mke? Naam, naye mke. Hatusikii nini mtaka kusikia yake? Ah, si tunaona we mke wako umpendi. Ili nimpende mpaka nimtaje mbele yenu? Na mimi naye mke. Na hata akikupigia mkeo basi isiwe fahari la hey, nieleze. Ah, niambie we vipi? Kaa pembeni kidogo, na simu muhimu kidogo. Ongea kwa siri na mke wako, mfiche. Ndio siri ya maisha hiyo, ndio siri ya maisha hii. Nimalizie kwa kusema Waislamu, ulimwengu kama nilivyoanza unaendeshwa na siri nyingi sana, na kila binadamu inampasa ajifunze kuwa msiri wa mambo yake na awe na msiri na habari za watu wengine. Na niseme tena kwa kumalizia, yule mtu ambaye ameshindwa kuwa na siri mambo yake na mambo ya watu wengine, huyu ajitambue hafai kwa jamii yake na hata huku nje hafai, ni mtu dhalili sana. Na sio kuwa msiri, ni msengenyaji. Allah anasema wala tajassasu wala tabaghadhu wala tadabaru. Wala tajassasu ni katazo, msipekuane pekuane, usitake kumjua mtu, mwache na mambo yake. Unataka kujua nini kuhusu wewe? Inakusaidia nini wewe? Unampa umaarufu mtu sasa zake. Ah, mimi jamaa fulani nilikuwa naona smart, kumbe yuko hivi. Haikusaidii. Usikubali kupata hizo intro. Ukimwona mtu ana habari zake, bwana mimi alhamdulillah, juzi kuna binti mdogo alinifuata, ananimudu kidogo, akanambia shekhe, nikamwambia nina siri kuhusiana na fulani pale pale. Nikamwambia sasa sikiliza, hizi siri kafungie kabatini ule mpaka ziishe, zikufaidishe, mimi sitaki uniambie siri, lakini pia inakuhusu. Nikamwambia ndio kabisa, na mara nyingine ukiniambia tutakosana pakubwa, sitaki uniambie hizo siri, sawa eh? Sitaki uniambie. Na mwingine akataka uniambia hivyo, akamwambia sasa mimi nitasemea wapi mambo ya chini? Nikamwambia sema yanaonihusu mimi, lakini sitaki uniambie siri siri. Hata siku moja. Kwa bahati mbaya, na hili limesaidia, wazazi hawakosei, ni watu wakubwa. Siku moja mamangu ananisimulia habari, mama yangu mzazi, nikamwambia hiyo habari mama, usiendelee, ishi hapo hapo, hii haituhusu na usizungumzie tena, iache kama ilivyo. Ah, hivyo nikamwambia usiseme tena, hizi ni siri za watu.
Zitatuumbua siku ya Kiyama. Hata mimi nikisikiliza nitapata madhambi. Na Mwenyezi Mungu anasema wa injahadaka, wazazi wakikushurutisha katika mambo ambayo ya kumasi Mwenyezi Mungu, fala tutihuma, usiwasikilize. Ili sitaki kukusikiliza, ili hii ni siri ya watu, usiseme kabisa mama yangu, wala usimsimulie mwingine. Basi mpaka leo habari iliyokuwa hivi hanisimulii mama yangu. Siri, siri, hifadhi siri zako, achana na siri za watu wengine. Mwenyezi Mungu atusaidie kila la kheri na atuepushie kila la shari. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.